أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. قال الإمام حفظه الله تعالى: ومن كان غائبا عن البلد الذي فيه الميت وعلم بوفاته فله أن يصلي عليه صلاة الغائب بالنية. وحمل المرأة إذا سقط ميتا وقد تم له 4 أشهر فأكثر سلي عليه صلاة جنازة، وإن كان دون 4 أشهر لم يصلي عليه. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika darasa iliyopita tulisoma yanayofanywa katika takbira ya tatu na takbira ya nne katika sala ya maiti. Tukasema mwenye kusali baada ya takbira ya tatu, au turudi nyuma kidogo, sala ya jeneza ala mashtahara ni arba'ati takbir, arba'ati takbirat, takbira nne. Takbira ya kwanza ambayo ni takbira ya kuhirimia ni kusoma surati al-Fatiha. Takbira ya pili ni kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mithlu salati alayhi fi tashahhud as-salam, mfano wa sala ya Mtume katika tashahudi ya sala. Takbira ya tatu, yad'u lilmayyit, atamwombea dua maiti, bima warad, kwa yale yaliyopatikana kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mfano wa hayo: Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana innaka ta'lam munqalabana wa mathwana wa anta ala kulli shay'in qadir. Ikiwa maiti ni mtoto mdogo, kwanza ikiwa maiti ni mwanamke, itabadilishwa dhamiri. Baada ya kusema Allahumma ighfir, Allahumma arhamhu au Allahumma ighfir lahu, utasema Allahumma arhamha au utasema Allahumma ighfir laha. Utabadilisha dhamiri na utaweka dhamiri ya kike katika dua yote. Ikiwa mwenye kuswaliwa ni mtoto mdogo, utasema Allahumma ij'alhu dhukhran liwalidayhi wa fartan wa ajra. Ewe Allah, mjalie huyu mtoto awe ni limbikizo ya malipo kwa wazazi wake. Wazazi wakisubiri kutokana na kumpoteza mtoto, hulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala malipo yasiyokuwa na mfano.
Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min abdin idha qabadtu safiyahu thumma ihtasaba illa aljanna, hakuna mja yoyote nitakayechukua kipenzi chake kisha akawa na subra hatolipwa ila pepo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika sehemu nyingi ujira wa wenye kusubiri, inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wanalipwa wenye kusubiri malipo yao pasina hisabu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala pia ameonyesha umaiya, upamoja na wenye kusubiri, wallahu ma'as sabirin, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wenye kusubiri. Kwa hiyo ikiwa aliyefariki ni mtoto na akasaliwa, tutasema Allahumma ij'alhu dhukhran liwalidayhi wa fartan wa ajra, ewe Allah jalia thawabu za mtoto ziwe ni limbikizo kwa wazazi wake, wa shafi'an, na huyu mtoto Allah mjalie awe muombezi mujaba, mwenye kujibiwa. Na siku ya Kiyama ambayo ni siku nzito, patakuwa na shufaa, waombezi. Na miongoni mwa waombezi wa siku ya Kiyama ni watoto waliofariki kabla ya kufikia baleghe, watoto wa Kiislamu waliofariki kabla ya kufikia baleghe watakuwa ni waombezi siku ya Kiyama. Watawatafuta wazazi wao na kuwaombea, kuwapeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waingize katika pepo. Lakini tulisema shafaa ina hali mbili. Hali ya kwanza, idhnullahi lishafi', ni idhini ya Allah kwa muombezi, kama qala subhanahu wa ta'ala, man dha alladhi yashfa' indahu illa biidhni, Allah atoe idhini kwa muombezi. Lakini jambo la pili ni alislam lilmashfu', ni Uislamu safi kwa yule mwenye kuombewa shafaa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala yashfa'una illa man irtada, wala hawatuomba uombezi siku ya Kiyama isipokuwa kwa wale ambao Allah amewaridhia. Wala yardha liibadihi al-kufr, wala Allah subhanahu wa ta'ala haridhii kwa waja wake ukafiri. Kwa lazima muombezi apewe idhini na Allah, na lazima anayeombewa pia awe ni Muislamu muwahhid aliyekuwa anampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika dua ya kumwombea mtoto siku ya kumsalia tunasema Allahumma ij'alhu dhakhran liwalidayhi wa fartan wa ajra wa shafi'an mujaba, Allahumma thaqil bihi mawazinahuma, ewe Allah yafanye mazito mizani ya wazazi wake, wa a'dhim bihi ujurahuma, na uyakuze malipo yao, wa alhiqhu bisalih salafi almu'minin, na mkutanishe na wema wa waumini waliotangulia. Waj'alhu fi kafalati Ibrahim, na umfanye awe katika dhamana ya ulezi wa Ibrahim. Waqih birahmatika adhab aljahim, na umkinge ewe Allah kwa rehema zako na adhabu ya moto wa Jahannam. Tutarudia dua hii ambayo tulisema kila mmoja wetu lazima ihifadhi. Allahumma ij'alhu dhukhran liwalidayhi wa fartan wa ajra wa shafi'an mujaba, Allahumma thaqil bihi mawazinahuma wa a'dhim bihi ujurahuma wa alhiqhu bisalih salafi almu'minin waj'alhu fi kafalati Ibrahim wa qih birahmatika adhab aljahim. Thumma yukabbir, kisha ataleta takbira ya nne, Wayaqif ba'daha qalila, na atanyamaza baada ya takbira kidogo. Thumma yusallim taslimatan wahida, kisha atatoa salamu moja. Thumma yusallim taslimatan wahida, kisha atatoa salamu moja. An yaminihi, kuliani kwake. Tukasema salam katika madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, ambao ndiyo msimamo wa Sheikh Fauzani na ndio msimamo wa Al-Allama Ibn Uthaymeen, Ibn Baz na wengineo, ni salamu moja katika sala ya jeneza ambayo inatolewa kuliani pekee. Lakini katika madhhabu ya Shafi'ia na madhhabu ya Hanafia, wao wanaona salamu mbili, na kile wanachokiegemea ni hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, amesema thalathun khilal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaf'alhunna, mambo matatu alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiyafanya. Tarakahunna an-nas, lakini watu wameyaacha. Ihdahunna, moja hayo mambo matatu, at-taslimu ala janazatin mithlu at-taslim fi salah, ni kutoa salam katika sala ya jeneza mfano wa salam katika sala, kwa maana kuliani na kushotoni. Na dalili yao pia vile vile qiyasan ala sairi salawat fi kauniha taslimataini, ni qiyasi ya kwamba sala zote zinatolewa kwa sala mbili, iwe ya faradhi au iwe ya sunna. Ama inda al-Hanabila wal Malikiyya, wao wanaona katika sala ya jeneza ikhtisar ala taslimatin wahida, ni kutosheka na salamu moja. Na dalili yao pia vile vile ni kauli ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema sallam taslimatan khafifan ala janaza. Abdullah ibn Abbas alikuwa anatoa salam khafif katika sala ya jeneza. Na pia vile vile as-salatu ala janaza mabniyatan ala takhfif, sala ya jeneza imejengeka kunako kuhafifu, uhafifu, wepesi. Na katika hili kuna nafasi, atakayetusalisha akatoa salamu moja, sala yetu itakuwa ni sahihi. Na atakayetusalisha akatoa salamu mbili, sala yetu itakuwa sahihi, na si mahali nizaa, ikawa sehemu ya kupatikana mzozo. Naam, thumma yusallim taslimatan wahida an yaminihi. Kisha Sheikh akatoa faida akasema, wa man fatatuhu ba'd as-salam ala janazatin dakhala ma'a al-imam fima baqiya, atakayepitwa na baadhi ya sala ya jeneza, yani baadhi ya takbir, ataingia na imamu katika yale yaliyobakia. Kisha thumma idha sallama al-imam, kisha imamu akitoa salam, qadha ma fatatuhu ala sifatihi, atayalipa yale yaliyompita kwa sifa yake. Kwa mfano, tumeanza kusali sala jeneza, wewe ukaingia, sisi tuko takbira ya pili, basi na wewe utaingia ulete takbira, itakuwa takbira ngapi? Ya kwanza kwako, kwa imamu ya pili. Imamu akitoa salamu na wewe utamalizia. Sheikh akatoa njia nyingine akasema, wa in khashiya an turfa aljanaza, ikiwa atachelea jeneza kunyanyuliwa, hawa mabwana baada ya hapa tu jeneza afanyaje? Linanyanyuliwa.
Na watu wanaanza kutoka msikitini. Tabaat takbirat, atafatisha takbira. Mfano, umeingia katika sala jeneza, imamu amepiga takbira ya tatu, Allahu akbar, ambayo yeye takbira yake ya tatu anaomba dua kwa maiti. Na wewe ukiingia Allahu akbar, ni takbira yako ya ngapi? Ya kwanza. Kwa utasoma surati al-Fatiha, ukimaliza utanyosha mikono Allahu akbar, utamswalia Mtume, ukimaliza Allahu akbar, na wewe utamwombea dua nani? Maiti. Utamkuta imamu yuko takbira ngapi? Ya tatu au ameingia ya nne, na utamalizia ngapi? Ya nne. Lakini ikiwa unafahamu kabisa kwamba hawa mabwana mathalan umeenda kusali katika watu ambao baada ya sala ya jeneza wana dua zingine, kwamba hawa baada ya salamu hawatoi jeneza, hawa itaanza Fatiha, afu itakuja nini? Dua zingine. Basi wewe utaacha imamu atoe salamu, alafu utamalizia takbira zako baada ya salamu ya imamu. Sawa eh? Naam. Ai biduni faslin, lakini pia unaweza takbira zile ukazileta bila fasli, bila kuacha nafasi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Thumma sallim, kisha toa salam, kisha toa salam. Waman fatatuhu as-salat ala mayyit qabla dafnihi salla ala qabrihi, na atakayepitwa na sala ya jeneza kabla dafnihi, kabla ya kumzika maiti, sala jeneza kampita, salla ala qabrihi, atamswalia maiti kwenye kaburi lake. Na masala haya yana asli. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu anasimulia kisa cha mwanamke allati kanat taqumu almasjid, ambaye alikuwa anasafisha msikiti. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, palikuwa na mwanamke alikuwa akiusafisha msikiti ule, akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, mwanamke huyu yuko wapi? Wakasema matat, huyu amefariki huyu, lailan, tena amefariki usiku na tukamzika. Faqala sallallahu alaihi wasallam, afala kuntum adhantumuni, hivi kwa nini hamkuniambia? Masahaba kaannahum sagharu amraha, kana kama vile jambo lake waliliona jambo dogo. Huyu amefariki, mwanamke alikuwa anafagia msikiti, tukamzike tu. Kwani tukamwamsha Mtume sallallahu alayhi wasallam? Wakaamua kwenda kumzika. Faqala sallallahu alayhi wasallam, dulluni ala qabriha, Mtume akawaambia nifahamisheni kaburi lake. Wakamfahamisha na akaenda akamswalia. Wanachuoni wakavutana kunako muda wa kumswalia maiti baada ya kuzikwa. Wengine wakasema wiki, wengine wakasema mwezi, wengine wakasema itafaa kumswalia kwa muda ambao hajaharibika. Lakini ala kulli hali ulama wote wamekubaliana ala istihbab salati ala qabri liman fatatuhu salat, ni sunna na jambo lenye kupendeza kusali juu ya kaburi kwa yule ambaye sala ya jeneza ilimpita kabla ya kuzika. Na hii ni tambihi muhimu kwetu. Baadhi yetu tunatumia nguvu kubwa kuwahi kuswalia maiti na kuzika, na wengine hufikia hatua mpaka ya kujikalifisha, wakakopa, wakafanya kadha, wakafanya kadha, wakafanya kadha kwa kukimbilia muda ule, na wengine wakaendesha magari bila hata kuchunga sheria. Kumbe tuna nafasi si ya kumswalia maiti hata baada ya kufanya, hata baada ya kuzika. Lakini pia sikitiko kubwa, wengi wetu tukienda misibani huko mikoani na vijijini kwetu, Tukifika washazika, basi sisi hufikia nyumbani, tukakaa nyumbani na tukaondokea nyumbani. Hali ya kuwa tuna ibada mbili sisi za kwa ndugu yetu. Ibada ya kwanza ni kwenda kumzuru, lakini ibada ya pili ni kwenda kumswalia juu ya kaburi lake. Na hii ni sunna watu wengi wameghafilika nayo. Tunaweza kuifanyia kazi kwa sisi wenyewe, kuifanyia kazi jambo hili, lakini tunaweza kufanyia kazi kwa kuwakumbusha wanaokuja misibani, bwana, hujachelewa, kamswalie ndugu yako kesho kabla hujaondoka. Sawa, eh? Hili jambo ambalo sisi hatakiwa tukumbushane. Lakini hata kwa wale ambao wako safarini, wako masomoni, wako kwenye makazi yao katika nchi za nje, amekuja baada ya mwezi, baba yake nani yake ashazikwa, aende akamswalie. Sawa, eh? Hili jambo lipo na limethibiti. Ama nukta yetu ya mwisho ambayo ilikuwa tuanze nayo leo, Sheikh anasema waman kana ghaiba anil baladin, na yule aliyekuwa nje ya mji, alladhi fihi almayit, mji ambao kuna maiti inaswaliwa, wa alima biwafatihi, na akafahamu kufa kwake, falahu an yusalli alayhi salata alghaib, ni juu yake kumswalia sala ya ghaib binniya, kwa kutia nia kumswalia ndugu yake. Na yeyote atakayekuwa nje ya mji, mji ambao anaswaliwa ndugu yake aliyefariki, wa alima biwafatihi, na akafahamu kufa kwake, falahu an yusalli alayhi, ni juu yake amswalie ndugu yake salata al-ghaib binniya. Imekuja hadithi ya Hudhaifa bin al-Yaman anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yanha 'anil na'i. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakataza kutangaza vifo. Hii hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na'a Najashi, alitoa habari ya kifo cha Najashi, fi yaumi alladhi mata fi, siku ambayo Najashi amekufa. Wa kharaja bihim ila al-musalla, na akatoka akawatoa watu waende kwenye musalla. Fasaffa bihim, akawapangisha safu. Wa kabbara alayhi arba'a, na akamswalia kwa takbira nne. Hapa kuna hadithi mbili ambazo tumezisoma. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya nani? Ya Hudhaifa ibn al-Yaman, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam naha ani na'i, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kutangaza vifo. Na hadithi ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa taarifa ya kifo cha nani? Cha Najashi, na akawatoa masahaba nje ya msikiti, wakaenda kwenye musalla wakamswalia Najashi. Mtume alitoa taarifa ya kifo na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kutangaza vifo. Vipi hapo? Naam. Jahilia walikuwa na utaratibu wa kutangaza vifo akifa mtu mheshimiwa kwao, mtu mwenye nafasi, anatumwa mtu na mnyama, anapita barabarani anatangaza fulani kafa, kadha kadha, kelele mji mzima. Mtume sallam akakataza hili, na hili ulama wamelifanyia kias na matangazo ya vifo ya kwenye maredio au matangazo ya vifo kwenye ma TV. Kama kuna baadhi ya TV kuna vipindi maalum hasa vya matangazo ya vifo.
Nimesahau jina lake linaitwaje vile vipindi, lakini kuna kipindi maalum hata TBC kuna kipindi maalum cha matangazo ya vifo. Kinaitwaje? Hamjui? Bango. Naam. Bango, tangazo la vifo. Sasa hii Muislamu haifai kwake yeye kupeleka taarifa habari ya nani, ya ndugu yake, kwamba siku fulani fulani alifariki nani nani, familia kama kadha, basi aljahilia hadha au kama ndio na kadhalika. Ama taarifa ya kifo ili watu waweze kupata taarifa hii jaiz, yafaa, ili ndugu zake wa karibu waje kumzika. Sawa eh? Ili ndugu zake wa karibu waje kumzika. Ama yale ambayo yanafanywa na jahilia, kuweka mapicha na nini na kadhalika, haya ndio ambayo yamekatazwa. Lakini ala kulli hali ni kwamba nukta muhimu tutakayoigusia sisi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kumswalia Najashi sala ya ghaib. Ni tukio la Mtume kumswalia Najashi sala ya ghaib. Ulama wametofautiana juu ya hili. Wapo wanaoona kwamba hii ilikuwa ni hasa kwa Mtume kumswalia Najashi, sawa eh? Lakini baadhi ya ulama wanaona kwamba hapana, hili jambo linafaa kwa yule ambaye hakuswaliwa. Najashi alikufa katika ardhi ya nani? Ya Habash. Sawa eh? Huenda akawa hakuswaliwa. Na haya, na hii ni kauli ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna masahaba wengi walifariki yeye akiwa hayupo na hakuwasalia. Sawa? Kuna masahaba wengi walikufa yeye akiwa hayupo hakuwasalia. Kwa hiyo huenda hii ilikuwa ni kwa yule ambaye hakusaliwa. Mathalan, kuna ndugu yetu alipanda meli, afu meli ikazama, na tuna hakika alipanda, alafu kwenye waliopatikana na yeye hayumo. Huyu tunasemaje? Amekufa eh? Huyu amekufa huyu. Au kuna ndugu yetu aliingia kwenye shimo kuchimba dhahabu, alafu unasikia huko Geita huko wapi mara vifusi vifanyaje vimewafunika wachimbaji wadogo wadogo, naye alikuwemo, lakini majeruhi waliotolewa na wale wafu hayumo. Huyu tunasemaje? Amekufa. Kwa hiyo tunamswalia swala ya ghaib. Ama Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Saadi yeye ana mawqif tofauti, anasema yusallu ala ghaib ala man lahu fadlun wa sabiqa ala almuslimin, ataswaliwa sala ya ghaib yule ambaye ana nafasi kwa Waislamu, kama vile shekhe, na taarifa bana shekhe fulani kafariki, basi na sisi tunafanyaje? Tunamsalia sala ya ghaib. Au kiongozi Waislamu, kwa kiongozi fulani, hakuwa shekhe lakini kwa kiongozi na ana mchango mkubwa katika Uislamu, huyu pia akifa tunafanyaje? Tunamsalia. Wa yutraku ala man adahu, na itaachwa sala ya ghaib kwa asiyekuwa na nafasi hizi mbili. Sawa eh? Kwa hiyo kuna kauli takriban ngapi? Tatu. Kauli ya kwanza, sala hii ilikuwa ni maalum kwa nani? Kwa Najashi, kwa sababu wako masahaba waliokufa wengi nje ya mji, lakini Mtume sallam hakuwasalia. Kauli ya pili, Hii sala ya ghaib ipo na ataswaliwa kila ambaye hakuswaliwa. Tutoa mfano. Na kauli ya tatu, hapana, sala hii ipo, ataswaliwa kila ambaye na nafasi katika Uislamu. Sasa mtu asije kuuliza, kwani huu Uislamu kuna watu wana nafasi na kuna watu hawana nafasi? Si jambo siko wazi, sio jambo lipo wazi. Usirudi nyuma huko kwa masahaba na nani, usirudi nyuma huko. Kwani sisi na Imam Bukhari tuko sawa sawa katika Uislamu? Tuko sawa sawa. Sisi hapa na tunamzungumza Sheikh Uthaymeen ni sawa sawa. Ni watu ambao wametenga umri wao kwa ajili ya dini, wametenga umri wao kwa ajili ya dini, wametumikia dini kwa hali na mali. Sasa nafasi zipo na tofauti upo, na hata humu humu kwetu pia kuna watu, huyu ana mchango mkubwa katika Uislamu, amefanya kadha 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 katika nchi yetu hii wapo, na katika miji pia vile vile wapo. Wallahu a'lam, jazakallahu khaira. Tutaishia hapa, tutaendelea siku ya kesho biidhnillahi alkarim kama kuna ziada. Naam, Sheikh.
Hii swala ya ghaibu ni kwamba mtu anaswaliwa pindi labda kule tayari kashaandaliwa kuzikwa au hata kabla hajaandaliwa.
Kashaandaliwa na kuzikwa. Aandaliwe, aswaliwe kule na azikwe, sisi tutamsalia. Naam. Wallahu a'lam. Naam.
Nilikuwa na kujua hii swala ya ghaibu, kila mtu anapokuwa na ndugu yake anapokuwa yule kaswaliwa na Waislamu, na yuko anaweza akaswalia hao kwa watu ambao hawakuswaliwa. Kwa maana rejista kafiri kazikwa na watu wasiokuwa Waislamu.
Tulisema katika darasa, tumesema sala ghaib ina kauli tatu, na hizi kauli hizi zinapatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naa anin Najashi fi al-yawm alladhi mata fi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa habari ya kifo cha Najashi na akawatoa masahaba katika musalla, akawapangisha safu na akamswalia Najashi. Ulama wakasema hii ilikuwa ni hasa kwa Najashi, baadhi ya ulama. Lakini baadhi ya ulama wakasema hapana, sala hii ya ghaib ataswaliwa kila ambaye amekufa na hakuswaliwa, kama vile mfano alikufa katika miji ya kafiri, sawa, au tukatoa mfano alikufa kwenye ajali za meli na hajapatikana, wallahu, na hali zinginezo. Lakini tukasema Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di anasema sala ghaib ataswaliwa kila Muislamu ambaye ana fadhila, ana nafasi katika Uislamu, ima ni shekhe au ni kiongozi, sawa, na ameutumikia Uislamu, na itaachwa kwa wengine, itaachwa kwa wengine, kwamba ndugu yangu amefariki Mwanza namswalia hapa, hapana. Na hapana. Lakini akifa mtu mathalan, tumepata habari hapa kuna shekhe amefariki Tanzania, watakaoenda kwenda kuzika atakwenda na kwa nafasi ya shekhe yule, sisi tutamswalia hapa, sawa, sisi tutamswalia hapa. Naam, fika aljaza shukran. Naam.
Hapo iliposema kama hujafanikiwa kuswalia maiti nyumbani au msikitini, unaweza kaenda ukaswalia makaburini kule juu ya kaburi. Ulikuwa na maana gani kusema juu ya kaburi? Kwamba nitaswali juu ya kaburi, kwani
Shukran. Salla ala qabrihi, atamswalia juu ya kaburi lake. Kwanza ni haram kukaa juu ya kaburi, jambo la kwanza. Naha sallallahu alayhi wasallam an yujassasa alqabra wa an yubna alayhi wa an yuq'ada alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kaburi kupakwa chokaa na kupigwa plasta na kujengewa.
Na kukaliwa juu. Sawa? Je, kuweka tiles ni babi aula, yani katazo linakuwa kubwa zaidi. Lakini pia vile vile Mtume sallam amekataza kukanyaga kaburi. Kukanyaga kaburi. Kwa tuliposema juu ya kaburi si pale juu kabisa, yani pembezoni mwa kaburi. Sawa? Naam. Kwa sababu ukikaa juu ya kaburi upo kwenye katazo. Ima ukisimama au ukakaa upo kwenye katazo. Na katika hili pia nitoe tambii. Kuna baadhi yetu sisi tukienda makaburini unakuta mtu kakaa juu ya kaburi kabisa, yani hana habari kabisa. Tena hapa kaburi yaliyojengewa, mtu anakaa pale hana habari. Hii si sawa sawa. Sawa eh? Hii sawa sawa, ni haramu kukaa juu ya kaburi. Naam. Mtume sana anasema mtu kukalia kaburi, mtu kukalia moto, uchome nguo zake na uchome ngozi yake ni bora kuliko kukalia kaburi. Makosa haya. Wallahu a'lam. Swali la mwisho. Naam.
Mwalimu, wengi tumewazika ndugu zetu pasina kuwa na elimu ya swala ya jeneza, wazazi wetu, ndugu zetu wengi.
Ndio. Ndio.
Sasa ule ujahili umetutoka kwa sasa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sasa je, tuna nafasi ya kwenda kuwasalia tena au mlango ushafungwa?
Abu Najashi. Umeamka? Swali linauliza, hapo nyuma tuliwasalia ndugu zetu pasina kuwa na utambuzi sahihi wa sala ya jeneza, hatujui maneno yanayosemwa. Leo tumeyajua. Je, turudie swala au ndio ishatoka?
Imeeleweka hapo, hairudii swala, bali ile ruhusa ya kuswali kwenye kaburi iendelee, haina ukomo muda wa kuwa kaburi linatambulika.
Barakallahu fik. Hairudiwi swala isipokuwa ruhusa ya kuswali kwenye kaburi ipo. Kwa hiyo unaweza ukaenda na ukaenda kumsalia. Sawa eh? Na utaswali swala mpya, haulipi ile iliyopita. Ieleweke eh? Yaani unaswali swala mpya lakini sio haulipi ile iliyopita. Sawa eh? Naam. Kama utakusema
Yeye anasema sasa mtu anafika miaka 90, mtu labda bado ni mdogo, hapo ndio tuna.
muombe dua. Muombe dua. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.